Unajua kwenye kanisa tumedanganywa kwa namna nyingi, wengine wakati mwingine pia kupitia mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa na tukaamini kwamba mtu yeyote anayemtumikia Mungu hastahili kuwa tajiri, au anastahili kuteseka kupitia mateso, lakini ukweli sio hivyo hata kidogo. Labda nikueleze jambo la kwanza. Kuna watu wanatumia ile andiko Mithali 22 mstari wa pili. Mithali 22 mstari wa pili. Anasema tajiri na maskini hukutana pamoja. Alafu anasema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Maana nyingine ni kwamba mtu anaweza akatumia ile andiko akakuonyesha kuna watu ambao Mungu aliwaumba kuwa matajiri na kuna watu ambao Mungu aliwaumba kuwa maskini. Ngoja nikuelezee vizuri. Biblia imesema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Aliwaumba watu, hakuumba hali. Kwa sababu umaskini au utajiri ni hali ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Sasa Mungu hakuziumba zile hali. Mungu aliwaumba watu, na watu ndo wakaumba au wakaamua hali zao za kiuchumi ziweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angekuwa ameumba maskini na matajiri, ingebidi maskini asiweke kwenye hii dunia ambayo ameweka dhahabu, kwenye hii dunia ambayo ameweka fedha, kwenye hii dunia ambayo ameweka mali zake. Ingebidi awahamishe maskini aweke kwenye sehemu nyingine. Mungu amewaweka wote mahali pamoja, kwa sababu utajiri unapatikana hapa hapa na umaskini pia unapatikana hapa hapa. Yote haya mawili yanategemea ufahamu, lakini pia yanategemea kanuni.